Ndugu yangu.
Eshi.
Umetulia?
Umetulia. Unatoka wapi, Johnson?
Ah, natoka mazingira kule. Si unajua yule mtu niliyekuwa nimempanga yule?
Gani?
Leo amenipa majibu kabisa, sahihi amenyoka.
Acha.
Ona hapa. Vizuri ushahidi huu.
Ah, Johnson wewe ni fala kabisa. Wewe kila siku wewe na maisha yetu tulionayo. Yaani wewe kila siku unawazia mademu tu yani mwanangu. Hivi wewe una akili kweli? Wewe wazia mademu, mimi nakwambia mwanangu. Ipo siku na utakuja kunikumbuka kama brother wewe alikuwa ananiambiaga nini. Wewe unawazia mademu baada ya kufeeling na kitu kingine yani kabisa na maisha wewe unawaza mademu. Ila haina shida. Mimi sasa sikia tusiongee mengi. Mimi naenda kwa jamaa wangu pale mara moja. Nitarudi baadaye tuyajenge. Mwambie sister aweke mambo sawa.
Haya poa bwana, haina noma.
Ngoja niongee na mshikaji wangu mara moja, kila kitu kitakuwa sawa.
Haya poa poa.
Hivi haya maisha ya kilimo kweli. Hali nitatoboa kweli? Ah, shamba lenyewe dogo la kukodi. Mavuno ndo hayo na familia yangu inanitegemea. Hivi kweli maisha haya nitatoka kweli? Hapana. Ila lazima nifanye kitu. Natakiwa nihamishe akili, upeo wangu wa akili uende sehemu nyingine, niende kubeizi na mambo mengine kwa wakati huu, kwa muda ambao naendelea. Maisha haya bila kufanya kitu siwezi.
Vipi mwanangu?
Wema mzima.
Ah, shwari kabisa.
Umeshindaje?
Ah, salama sana.
Eh.
Da. Sema jana umeupiga vizuri.
Vipi? Kuhusu nini?
Simba jana. Sema umejitahidi.
Hayo yani hayo ya, jana yani sikia ngoja nikwambie.
Sema umejitahidi.
Tutaendelea kuwapiga sana. Tutaendelea kuwapiga.
Kivipi?
Tutaendelea kuwapiga.
Kivipi?
Nakwambia tutaendelea kuwapiga.
Kwa sababu ya jana tu ndo unasema Ah, hamna lolote.
Nasema mwaka huu mtakipata cha mtema kuni. Nakuambia ukweli.
Hapo nilikuwa nasifia tu.
Hamna.
Ila hamna lolote.
Nimekuambia uwezi, yani hamwezi kutupiga sisi.
Hamna lolote.
Nasema hamwezi kutupiga.
Oi.
Ah.
Vipi mwanangu?
Shwari.
Johnson kama kaa?
Shwari.
Eh.
Wewe aje Mike?
Mzima.
Fresh, naona mko kwenye ubora wenu.
Kwa isi.
Sasa tufanyeje?
Mimi natoka shambani hapo kufanya mazingira hapo, si unaelewa tena?
Eh.
Eh, vipi?
Mbona umetoka
Yake nini Simba si nini na nini ya?
Mapema sana.
Ah, niko nabishana na huyu anasema eti watatupiga mwaka huu, kasema hamna, hawezi kutupiga.
Ah, wanacheza utopolo tu. Maamisha wanataka kushabikia timu ambazo hazina maana.
Ah,
Wewe jana si umejionea mwenyewe.
Ah, Oh my God.
Na mimi nimemwambia, na mimi nimemwambia hawezi.
Oh, Johnson. Sikia tuone nyumbani nakutani mara moja hapo.
Mimi tena? Haya poa.
Eh, Chapu basi.
Naukuta.
Nenda nenda nenda.
Haya poa.
Nenda nakuita hapo.
Ngoja twende.
Nenda umsikilize.
Haya poa kaka.
Nenda umsikilize.
Wa sister. Vipi mbona makaa kinyonge hivyo? Sogea nikae pamoja, tukae pamoja. Sasa mtu unakaa. Unatoka shambani hapa. Vipi mbona umekaa kinyonge? Vipi kuna shida gani?
Wewe ndio unatoka shambani sasa hivi?
Eh, wewe yani baada kusema eti yani angalau umejitahidi kulima na kufanya mambo gani wewe unasema eti unatoka. Hivi sister ukoje wewe?
Toka jana. Ndo jana asubuhi katoka hapo kaenda kushambani. Ndo narudi sasa hivi.
Yaani wewe shida yako sister wewe kila siku ni lawama. Yaani wewe kila siku lawama.
Mdogo wako tangia jana ajala.
Lawama.
Ndo unakuja sasa hivi na jembe lako unasema eti unatoka shambani. Kweli wewe unatoka shambani?
Ah, sikia sister, afu mnaletea pigo ambazo hazina maana ujue. Yaani huyu mimi huyu na hijo so namkuta pale yuko anabishana masuala ya mpira, mimi ndo nimemtoa na mlea, mimi natoka shambani ujue. Hapo ananiambia eti ajala, au huyo mtu mzima anabidi kujitegemea bana.
Anajua kujitegemea hivi lakini wewe si ndo mkubwa. Wewe ndo unatakiwa udem na haya mambo yananilia hapa nyumbani. Aya, tangia jana ajala. Na hatujala kitu chochote. Umesema sister anaenda kuchukua matumizi na kuja. Tunawazia matumizi, nasema sawa, lakini tangia saa ngapi hujaja? Unakuja na jembe lako tunatoka shambani.
Alafu sikia sister, nikwambie kitu kimoja aise. Unanielewa? Mimi sasa mshazika huko.
Yaani msiniambie mnanitegemea, mimi niliwazaa.
Ah, walikwambiaje kwanza?
Sister, acha piga.
Sikiliza. Unachoambiwa wajaribu kusikilizia basi. Huyo anasema ukweli ujue. Pale pale ulivyonikuta pale mimi nilikuwa najiliwaza tu. Kwenye watu wengine.
Unajiliwaza wapi? Wewe ni mtu mzima, inabidi sometimes wewe unajua kwamba unafanya kitu gani.
Sawa, sawa.
Lakini kumbuka wazazi wetu wameshakufa.
Achana na mimi, achana piga hizo.
Wazazi wetu wameshakufa,
Sasa
Sasa eti
tunakutegemea wewe.
wamekufa huko, wamekufa wenyewe, kila mtu abezi na maisha yake.
sikiliza. Tangia sikiliza.
Mimi naondoka.
Haya, sisi hatuna mtaji.
Achana na mimi bana.
Wewe nenda, lakini dunia itakufunza.
Mimi achana na mimi, naondoka bana.
Wewe
Nenda.
Achana na mimi, dunia wapi?
unasikiliza watu sasa brother.
Haya.
Dunia sio baba wa taifa.
Wewe unasikiliza watu.
Wanawake ndo wanakuponza wewe. Sasa subiri.
Achana na mimi bwana.
Unamwona mdogo wako?
Achana naye kwa sababu yeye ndio mkubwa.
Ila huyu ana kiburi sana.
Tungefuatia kwake, tungemwangalizia yeye saa mwenyewe yupo kwenye.
Yaani tutamnyosha, wewe mwache tu. Mwache.
Tamaa ya maisha ndiyo chanzo cha maovu kote duniani. Tamaa ikizidi mwisho wake usahau hata ndugu zako.
Oh, la, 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 la. Ni asikwambie mtu tutu, pombe tamu, pombe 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 tamu, pombe tamu, pombe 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 tamu. Asikwambie mtu tutu, pombe tamu, pombe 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 tamu. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike.
Vipi?
Ah, vipi ah, vipi?
Kwema.
Fresh.
Mbona uko hivi?
Kwa hivyo nataka uweke labda.
Mbona umelewa hivyo?
Leo ndo maisha yote chagua rafiki yangu. Sawa.
Aisee, pole sana aisee.
Pole sana nini nimekupa mimi.
Hamna. Pombe zitakuua aisee, pombe zitakuua.
Shana pigwa mwanangu, ashapigwa na hizo ambazo za mwanangu.
Pombe zitakuua, pombe zitakuua. Acha kunywa.
Pombe wapi?
Acha kulewa aisee.
Wewe
Wewe ukiendelea kulewa utakufa.
kufa, acha nipe tu.
Njoo nikwambie maneno mazuri. Acha kulewa.
Maneno mazuri amka mashida ufa.
Njoo nikupangi. Acha kulewa kabisa.
Amka bana.
Acha. Njoo nikwambie kwenye sikio.
Eh. Wewe naijua hiyo mwanangu uzuri uzifanya.
Nakwambia ukweli utapona.
Abone.
Na mimi nishawahi kunitokea hayo. Acha kulewa aisee. Acha nikupeleke sehemu nzuri ambapo utaenda ufahamike.
Mwanangu ndo unanichimba bizi. Wewe mkwaya ujue.
Hamna, nakwambia ukweli.
Sasa mwanangu, acha nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi mimi nishavilamba, so wewe mimi antena ishiki wangu.
Nakwambia ukweli. Ndio.
Leo mimi naondoka.
Ndio.
Tomorrow morning I will come.
Ndio.
Huyu anapiga moja mbili tatu.
Ndio.
Taongea jinsi ya kusolve hili swala. Sawa?
Usinidanganye.
Tuchanganye mwanangu.
Hamna, unaweza ukanidanganya.
Ah, kesho bana.
Au usinidanganye kesho, kesho uje unitafute.
Kesho. Kesho bana.
Nakwambia ukweli.
Kesho.
Haya.
Ah. Nimekukimbia wewe Bwana. Usiaibu.
Navuta fegi kutuliza losto, ila bado nakuona wewe, sitajia nini?
Mdogo wangu. Ila naona unaweza kweli mdogo wangu. Kwa kweli yani unaweza, una kipaji, upambane maana tunakutegemea wewe.
Eh, kwenye mziki.
Yani upambane. Kwenye muziki unaweza, yani una kipaji sana.
Kwa navyoimba umeona inatoka kabisa.
Unaweza maana una kipaji alafu tunakutegemea wewe. Ukishaimba ukiendelea juu ukiwa na nini na kipaji tutaenda mbele. Twende basi mdogo wangu kwanza unywe chai. Naona watoto wako wameondoka.
Haya poa.
Haya, twende.
Eh.
Vipi?
Ah, kwa Michael ni yake.
Kwema.
Nyama ama kawa.
Mzima. Umeshindaje?
Fresh tu. Sogea, sogea nikae kidogo.
Naona umekuja mapema.
Ah, ndugu yangu, yani leo nimelala na waza nikaona leo ni sina budi kuamkia kwako asubuhi.
Kweli kweli.
Huu mguu ni wako, nakwambia huu ni mguu ni wako.
Kweli.
Sasa ndugu yangu, jana japokuwa nilikuwa steam zipo mbali, ila kuna kitu uliniambia, lakini nimejaribu kukiweka maanani nikaona kama hivi ngoma inaitikia eh.
Ndio nimekuona jana. Inaitikia vizuri.
Sasa mwanangu, tufanyeje? Fanya mchongo basi mwanangu, nipeleke unizamishe mazingira kama vipi, tufanye mchongo.
Na kuchukua sio na shida.
Ah, sasa mimi nimekuja nimejipanga hapa na kama dakika 5 hivi nitakupitia, tuende mzee unipeleke.
Sijui umekuja umejipanga. Ndio. Ndio. Hamna shida.
Ah, kwa hiyo mimi ngoja nielekee kwenye mazingira yangu pale kwenye mihangaiko, nione familia itakulaje leo.
Hamna shida.
Unaelewa tena mimi mazingira ndo na.
Haya, ngoja nikusubirie utanicheki.
Haya, na noma machari yangu.
Haya, hamna shida.
Haya poa, baadaye.
Haya.
Nimekuona unatoka huko nikaamua nikuite nikwambie.
Niambie shoga yangu.
Mwenzangu mimi mdogo wangu amenishinda mkubwa wangu.
Kwa nini?
Yaani anaenda analala huko nje, anaachia hata hela ya matumizi. Unajua kuna mdogo wangu ananitegemea. Yaani kwa kweli mimi nimemchoka. Alafu huyu hapa anakuja.
Maajabu.
Nahisi mimi tumfukuze. Mdogo wangu ngoja niende nyumbani.
Na mimi ngoja niende.
Haya bye.
Haya.
Kweli au?
Poa kabisa. Sio na shida.
Na mihangaiko hii ya kupita kwenye machocho.
Yaani naona hapa yani tunateseka sana. Cha kufanya hapa twende. Ah, mbona unaanguka isee? Pole sana, pole sana. Mbona unaanguka? Pole sana, twende.
Umepitaje huko?
Aisee. Huko ndio palipo.
Mwanangu, kuna mambo vitu vya kutisha ujue.
Kabisa.
Mwanangu, mimi mpaka siogopi yani.
Mimi najua utafanikiwa. Sio na shida. Napokupeleka mimi napajua.
Hawa wanatoka wapi? Mbona siwaelewi? Wanaelekea wapi huku? Wametokea wapi tena? Haya.
Nenda. Shamweka mjiji hapo.
Kijana, una sura ngeni.
Ni kweli mganga, sura ni ngeni.
Sio ngeni kwangu, lakini nilikuona na kuonaga kila siku kabla hujafika hapa. Asante kijana kuniletea mgeni.
Ndio.
Haya, sasa wewe unaweza ukaondoka. Changanya moto, changanya mriga, changanya miguu. We kijana.
Naam.
Kijana.
Naam.
Naziona shida zako. Naona umaskini wako. Umaskini unakuandama kila sehemu. Unataka nini? Mizimu! Sema unataka nini kijana? Mizimu itakupatia. Sema.
Mimi nahitaji mali mganga.
Unahitaji nyumba.
Ndio.
Na kuona unahitaji gari.
Eh.
Safi sana. Mizimu. Mizimu. Mizimu imenipa sharti.
Sharti gani?
Uko tayari kumtoa mdogo wako kafara?
Mdogo wangu?
Ndiyo, si unataka utajiri?
Mdogo wangu yupi? Wa kike au wa kiume?
Yule wa kiume. Anaitwa Jason, si ndio?
Umemjuaje kwani?
Ndiyo, mimi nimemjua.
Eh, anaitwa Johnson.
Ya, inabidi umtoe kafara ili upate magari.
Hivi mganga, naweza nikakuuliza kitu?
Mganga haulizagi maswali, lakini uliza.
Kwa hiyo ina maana nikimtoa mdogo wangu na nitapata mali, nipate na pisi mademu wazuri wazuri.
Chochote kile nitakupatia kitu kitakuwa kinakuletea unachokitaka.
Nimekubali.
Eleza matatizo yote, mwambie mizimu matatizo yako yote. Sema na hii. Umewambia?
Mm.
Sawa. Umeona kila kitu. Sasa inabidi umtoe mdogo wako kafara.
Ndiyo mganga.
Shika. Ukimchoma hapa kwenye kioo utakuwa umemtoa kafara.
Ndiyo mganga.
Na atakufa. Fanya hivyo.
Umekwaje? Umekwaje mdogo wangu? Umekwaje jamani? Umekwaje?
Safi sana kijana, umefanikiwa, kila kitu utapata. Sasa inabidi nikupe mwongozo. Unaiona.